صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. يا خير مبعوث بخير رسالة، للناس يا خير الأنام وأطهرا. نفدك بالأرواح وهي رخيصة، ونحارب الغرب الدنيء الأغبرا. يا خير مبعوث بخير رسالة، للناس يا خير الأنام وأطهرا. نفدك بالأرواح وهي رخيصة، ونحارب الغرب الدنيء الأغبرا.
لا لن يضرك شتمهم وسبابه، والله جل جلاله قد طهرا. فاسأل صفاء البحر ماذا ضره، كلب مشى في شطه وتعثرا. لا لن يضرك شتمهم وسبابهم، والله جل جلاله قد طهرا. فاسأل صفاء البحر ماذا ضره،
Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana taasisi ya Istiqaama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanafanya kazi nzuri, ninawafahamu, wamejipanga vizuri, ni kati ya taasisi zinazoongozwa vizuri kwa utaratibu ambao hauna migogoro yoyote. Wamejiwekea utaratibu ambao kwa kweli wanaendesha mambo yao sawa sawa. Na nichukue nafasi hii niombe taasisi nyingine tuige mifano mizuri namna ya kuendesha taasisi zetu kama ambavyo wanafanya taasisi ya Istiqaama.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya Jumuiya ya Istiqaama na kwa niaba ya wananchi wa Rufiji kukupongeza kwa dhati wewe binafsi na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi imara wa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuendeleza umoja, amani, mshikamano, maendeleo kwenye kila sekta kwa Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya ujenzi wa masjidi hii ya Jamiu Salihin ilianza mwaka 2019 na alhamdulillah hatimaye umeweza kukamilika na leo umepata baraka ya kufunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunashukuru sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema.
Tunakushukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutenga muda wako huu kuja kufanya ufunguzi wa msikiti huu. Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa yote haya unayoshiriki hapa katika siku ya leo. Ufunguzi huu wa leo uwe ni endelevu kwa ajili ya kuombea amani, utulivu na afya njema pia kwa viongozi wetu.
Niwashukuru na niwapongeze mwenyekiti pamoja na jumuiya kwa kazi hii kubwa, na kwa uchache wa maneno, kwa kuwa hatuna muda mzuri wa kuzungumza, niwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na niwaombe Waislamu walio sehemu hii kufanya kazi ambayo inatakiwa kufanywa katika msikiti huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nami nianze kwa kuungana na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuwa na afya njema na hatimaye kutuwezesha kukutana hapa kushuhudia tukio kubwa nitakalolifanya muda mfupi la uzinduzi wa Masjidi Jamiu As-Salihin tukiwa buheri wa afya. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wa jumuiya hii ya Istiqaama Muslim Community of Tanzania wakiongozwa na Sheikh Saif Al Saif ambaye ndio mwenyekiti wa taasisi ya Istiqaama, kwa pamoja na Sheikh Badar bin Sud ambaye ndio mwenyekiti wa bodi ya wadhamini na wanajumuiya wote wa Istiqaama kwa kunialika kushiriki nanyi pamoja katika hafla hii muhimu ya kuzindua nyumba yetu ya ibada ambayo imejengwa kwa viwango vya hali ya juu iliyoko hapa kwenye mji wa Ikwiriri. Ndugu zangu Waislamu, niseme tu kwamba nimekuwa nikishirikiana na viongozi hawa kwa karibu. Ni watu waadilifu, Watu waaminifu, wenye dira, lakini pia wanapenda sana kujitolea kwa hali ya juu, wao pamoja na wenzao wanajumuiya Istiqaama katika kuhakikisha kwamba Uislamu unakuwa na kuweza kuwajenga vijana wetu kwenye maadili ya kidini. Lakini pia jumuiya hii ya Istiqaama iko kwenye mikono salama na viongozi wote wa jumuiya hii ambao nawaona hapa. Kwa nami niwatie shime kuendelea kuijenga na kuisimamia taasisi hii ili iweze kusimama kwenye misingi ya kidini. Tunakutana hapa leo kwa ajili ya tukio muhimu la kuzindua msikiti huu mzuri ambao nimepata nafasi ya kuutembelea huko ndani. Hakika viwango vya msikiti huu, nataka niwaambie, mimi nimepita kwenye misikiti mingi inayojengwa kwa Istiqaama, sijashangaa. Maana Istiqaama wao shughuli zao ni za viwango viwango. Msikiti mzuri sana ambao umejengwa kwa viwango vyote, una huduma zote.
داع للأذان وكبرا، يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى.
يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد.